KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwa majina naitwa Hasani Haruna Musa, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mkazi wa kata ya Tuangoma. Tumekuja siku ya leo hapa katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za urais kitaifa. Tumekuja kumsindikiza mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais. Tuna imani naye kubwa sana, ndio maana tumetoka katika maeneo mbalimbali kuja kumpa sapoti kubwa sana. Na ukweli tukio limefana sana. Naona mnaona wenyewe watu wamekuwa ni wengi kweli kweli, zaidi ya mategemeo ambayo tulikuwa tunayategemea kuweza kufika katika maeneo haya. Ni safari ya siasa ina changamoto nyingi, lakini inahitaji uvumilivu mkubwa. Lakini kama unakwenda kwenye siasa hizi, unatakiwa uende uwe na nia ya kuwatumikia Watanzania, uwe na nia ya kuwatumikia wananchi. Hata pale jina linapokuwa halijarudi, basi utakuwa na matumaini makubwa sana na nafasi yako itakuwa bado haijafika. Kwa hiyo mimi nashukuru, nilikuwa ni miongoni mwa watiania katika jimbo la Kigoma Kaskazini, na nashukuru sana kwa sababu muda wangu hujafika, ndio maana jina halikutokea. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza sana mwenzangu ambaye tayari amependekezwa na Chama cha Mapinduzi, lakini wananchi wamemkubali. Mheshimiwa Peter Serukamba atakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Kigoma Kaskazini. Tuko tayari kumpa sapoti kubwa ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda, kwa sababu akishinda yeye ni Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuhakikisha yeye anashindwa, kwa sababu akishindwa yeye chama kinakuwa kimefeli. Kwa hiyo tutajitahidi kwa hali na mali ili kuhakikisha ndugu yetu Serukamba anachukua nafasi ya ubunge Kigoma Kaskazini. Na nitoe rai kwa watiania wengine, lakini na kwa watu wengine pia tumpe sapoti kubwa ili kuhakikisha Mheshimiwa Peter Serukamba anakuwa mbunge 2025 2030. Asante sana.
Asante mtazamaji wa KASACO Media, kama unatufuatilia leo tuko eneo la Kawe kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Lakini mbele yangu hapa kuna mdada naye ataelezea namna amelipokeaje tukio la uzinduzi wa kampeni. Karibu my dear.
Oh, asante. Nina furaha kubwa ya kuja kushuhudia uzinduzi wa kampeni zinavyoanza. Kwanza nimekuja kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa sababu ni mama ambaye anagusa nyanja zote. Anagusa elimu, anagusa michezo, anagusa kila idara. Kwa hiyo unapoona mama anajigusa kila sehemu, kwa nini usimsapoti? Kwa nini usimtie moyo? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumtia moyo mwanamke mwenzetu ambaye amethubutu, na tunamtakia kila laheri kwenye safari yake ya kugombea urais. Tunaamini nchi yetu itakuwa salama kwa kila idara. Kila safari haikosi changamoto, lakini tunamtia moyo pale ambapo atakuwa anaenda anaona pagumu, sisi tutakuwa tunamtia moyo ili asikate tamaa. Ndio maana tuko hapa kwamba kila siku sisi tutakuwa naye, hatutamwangusha. Hatutamwangusha kule majimboni ambako kuna watu tofauti. Hatuwezi kumfikia yeye moja kwa moja, lakini wale wawakilishi tutakuwa tunajaribu kuwapa ushauri ili wamfikishie rais pale panapoenda tofauti, yamfikie moja kwa moja. Kwa hiyo unapotaka maendeleo kwenye nchi yako, ongeza wewe juhudi, ongeza hamasa ya kumpa ushauri, nchi itaenda vizuri. Sio uende ukaongelee pembeni. Hapana, watumie wale wawakilishi ambao ni wabunge, madiwani, mabalozi kule kule kwenye mitaa yako, tutakuta mambo yanaenda kuwa mazuri tu.
Lakini vile vile tunakumbuka kuna watu walitia nia, wamekata tamaa, wameona bora waache Chama cha Mapinduzi kitumikia. Una yepi ya kuelezea kwa hawa waliokata tamaa, wameona Chama cha Mapinduzi sio chama tena, wameamua kujiunga na vyama vingine?
Hata nyumbani unaweza ukawa na watoto watano, lakini wote wakawa hawafanani tabia. Kwa hiyo huwezi kumzuia mwanao tabia yake ile anayoionyesha kwamba umkatae asiwe mwanao. Wale wote ni watoto wa mama. Kwa hiyo hata wabadilike tabia, watabaki kuwa tu watoto wa mama.
Jina langu naitwa Tido Otto Marinkane, ni katibu wa CCM tawi la Mwembe Bamia, kata ya Chamazi. Kiuhalisia nimefarijika. Nimefarijika kwa sababu nimekutana na vibe la kutosha ambalo limekuja kumsapoti mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan namtambua kama ni mama ambaye amepewa dhamana ya nchi kuiongoza kwa muda wa miaka 5, na hivi sasa tunampigania kwa miaka 5 tena. Yako aliyoyafanya mengi, kuyaelezea yatakuwa ni mengi, tutapoteza muda mwingi kuyaelezea. Ziko sekta mbalimbali, hususan swala la elimu, Swala la afya, swala la miundombinu ya barabara na maendeleo kwa ujumla. Mimi kama katibu wa tawi la Mwembe Bamia, hususan kwenye kata ya Chamazi, kwenye eneo ambalo natokea mimi kama katibu, tulikuwa na uhaba wa shule za msingi na sekondari. Hivi sasa ninavyokuambia, bila kupepesa macho, tuna shule mbili double. Tuna shule ya sekondari, mkandarasi yuko site, pia tuna shule ya msingi, mkandarasi yuko site. Kwa hiyo kwa mama, kwa hili sina matatizo na yeye, na natoa salamu kwa Mheshimiwa Rais. Wana Chamazi hususan kwenye tawi la Mwembe Bamia wanasema wako pamoja na yeye. Oktoba tunatiki, hatuna mashaka.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.